Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kuchangia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima na amani ambayo anaendelea kulijalia taifa letu. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye taifa letu. Lakini aidha nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha na wake, lakini pia Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba kabla sijaanza mchango wangu nitoe pole kwa wakazi wa jimbo la Mlalo, haswa kata zile ambazo zinapakana na hifadhi ya taifa Mkomazi, kwa namna ambavyo tembo wa Mkomazi. Tembo wamekuwa ni tatizo kila kukicha, sasa wameanza kuvuna mpaka matikiti maji. Lakini katika hali ya kustaajabisha, kuna kijiji kimoja walivunja nyumba na wakala mpaka hata dawa ya meno. Sasa sijui wizara itatumia njia gani, lakini tembo wa mwaka huu kwa kweli naona imekuwa ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Spika, nikianza katika kuchangia, ningeomba kwanza nianze diplomasia ya uchumi, ambapo mimi ninavyoona, pamoja na hotuba nzuri sana ambayo Mheshimiwa Waziri amewasilisha, lakini lazima tukiri kwamba yako maeneo mengi yeye mwenyewe amejipunja sifa. Kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo yamefanyika na kwa kweli kwa bahati mbaya sana hajayataja kwenye hotuba yake. Sikuona hata sababu kwa nini anataja jina la Feitoto kwenye hotuba, labda kwa kutafuta huruma za sisi wabunge, wakati yako mambo mengi mengi ya msingi yako ndani ya wizara yamefanyika, ndani ya serikali yamefanyika na ameacha. Kwa kuanzia, nianzie katika eneo la diplomasia ya uchumi ambapo tumeona Mheshimiwa Rais akisafiri maeneo mbalimbali hapa nchini, katika dunia na Afrika. Na katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais amesafiri, kila alipofika kuna aidha mikataba tumeingia, aidha kuna makubaliano tumefanya kibiashara. Lakini eneo moja ambalo nalikumbuka sana ni eneo la alipofanya ziara katika Falme za Kiarabu, katika eneo la Dubai, ambapo pale kulikuwa na maonyesho makubwa ya Expo Dubai. Pale iko mikataba mbalimbali ambalo taifa letu limeingia, lakini ambao naukumbuka sana ni mkataba wa kampuni kubwa sana ya Dubai World ambayo iliingia mkataba na bandari ya Dar es Salaam kwenye mifumo ya mamlaka ya bandari ya Tanzania, ili hata swala zima la usafirishaji na utoaji na clearing na forwarding linakuwa rahisi. Lakini jambo hili Mheshimiwa Waziri halisemi wala hajalizungumza katika eneo lolote. Eneo la pili ambalo kwenye diplomasia ya kiuchumi Mheshimiwa Rais amelifanya ni mara baada ya kuingia madarakani alitembelea nchi jirani ya Kenya, ambapo wakati anaitembelea nchi jirani ya Kenya kulikuwa na vikwazo 64 vya kibiashara baina yetu na Kenya. Lakini hadi hivi ninavyozungumza vikwazo vile vimeweza kupunguzwa mpaka kufikia 15. Na hali hii ni ya kupongeza sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika urari wa kibiashara kati ya sisi na Kenya, sisi tunauza zaidi Kenya kuliko wao wanavyouza kwetu. Kwa hiyo hii ni eneo la diplomasia ya uchumi ambalo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri silioni. Lakini eneo lingine ambalo linaungana na hilo kwenye Dubai Expo ni kwamba kulikuwa na makampuni mbalimbali ambayo yangekuja kufungua biashara hapa kwetu, na kupitia eneo letu la Kwala pale Kibaha kwenye kongani la viwanda zaidi ya 200 Vinajengwa katika eneo hili la Kibaha Kwala, na Wizara ya Sekta ya Viwanda na Biashara wakati wanawasilisha wasilisho lao la hotuba hapa walitaja kwamba kuna mkakati wa kujenga viwanda 500, na hivi 200 ambavyo tayari vinajengwa sasa na kimoja kitafunguliwa mwaka huu ni vile viwanda vikubwa ambavyo vina uwezo wa kuajiri watu kuanzia 500 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, hapa nchini tuna viwanda takriban 80,000. Lakini viwanda ambavyo vilikuwa vina uwezo huo wa kuajiri watu 500 kwenda 1000 ni viwanda 41 pekee. Viwanda vingi tulivyokuwa navyo ni hivi ambavyo ni vya watu wawili, watatu na kuendelea, labda mpaka 100 na kidogo. Kwa hiyo kujenga viwanda 200 kwa wakati mmoja na ambavyo muda wowote kuanza sasa vitaanza kufunguliwa ni jambo kubwa ambalo tulitaraji tulione kwenye hotuba hii ambayo Mheshimiwa Waziri kwa bahati mbaya ama kwa kudhamiria hakuweka. Na hapa maana yake anajipunguzia sifa, lakini pia anampunguzia sifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ambalo kwa kweli sio nzuri.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi. Ninaheshimu sana mchango anaoendelea kutoa Mheshimiwa Rashid Shangazi, lakini anavyozungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais na kile ambacho kimeandikwa kwenye hotuba ya Wizara ya Fedha. Kuna hotuba za sekta zilizopita zimezungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais na serikali. Lakini pili, tukiamua kuandika mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwenye hivi vitabu vya budget, kwa maana budget kuu, tutaandika vitabu hata 23 kwa wizara zote. Mimi mwenyewe hapa nina barabara ya Makete kuelekea Mbeya, kwenye kitabu haijaorodheshwa, lakini kule tayari mkandarasi anaikaribia kwenda. Nina hospitali ya wilaya haipo kwenye kitabu cha budget, lakini fedha zimeshatengwa. Kwa hiyo tukitaka kuelezea kila kitu kilichofanyika na kuonyesha kwamba waziri ameamua kumnyima sifa Mheshimiwa Rais, ni kwamba hatambui wizara za kisekta ambazo zimezungumzia mafanikio ya rais kwa ukubwa. Kwa hiyo nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Shangazi kwa usini alionao kwenye bunge hili, sikutegemea haya yatoke kwake.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, kwa sababu amesema mimi ni senior, naomba nisimjibu. Sipokei, naomba niendelee. Ninachojaribu kusema hapa ni sifa, ni vitu vikubwa. Sizungumzie habari ya barabara ya Makete, hata Mlalo tuna shida barabara. Hapa tunajadili bajeti ya serikali. Tunaposhindwa kuhusianisha Expo mambo makubwa kama Expo Dubai, makusanyo ya kodi ambayo yanafanyika ndani ya TRA kwa ukubwa, tusipoyazungumza, maana yake hata waziri mwenyewe tunamnyima sifa ambazo alistahili kuzipata. Ndio ilikuwa maana yangu. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miezi 9 mamlaka ya kodi imekusanya takriban shilingi trilioni 17.2. Ukipiga hesabu ya kila mwezi ni wastani wa shilingi trilioni 1.9. Haya ni mafanikio makubwa sana ambazo kodi hizi zimekusanywa bila kutumia task force wala bila mtutu wa bunduki. Ni sifa ambazo zinapaswa ziende kwa waziri, lakini ziende kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio alitoa mwongozo wa namna bora ya kukusanya hizi kodi. Haya mambo tusipoyaona ni wajibu wetu kusema, na sio kwamba hayapo, yapo, lakini yazungumzwe kwa kiwango ambacho kinastahili, yazungumzwe kwa sifa ambazo zinastahili. Mheshimiwa Spika, ushauri. Iko tume ya mipango ambayo ndio ilikuwa inatoa dira ya maendeleo ya taifa. Hapa mara kadhaa bungeni Mheshimiwa Josephat Gwajima alikuwa anazungumza habari ya maono ya taifa, lakini nadhani hoja yake iko kwenye tume ya mipango ya taifa. Tume hii ndio iliyomuibua hata Mheshimiwa Makamu wa Rais Isidori Mpango ambaye ndio alikuwa kamishna wa tume hii. Sijui nini kimetupata tukafuta tume hii, lakini nadhani sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume ya mipango. Dira ya maendeleo ya taifa ambayo tunaenda kuikamilisha mwaka 2025 ilikuwa ni kazi nzuri iliyofanywa na tume hii ya mipango. Maana yake kama tunaenda kukamilisha dira ya maendeleo ya taifa, tutahitaji tena tume nyingine ambayo watu watajifungia ofisini, brain kubwa zianze kutafakari mambo makubwa ya taifa hili. Ni lazima sasa wizara ije na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba tunarudisha tume ya mipango. Tume ya mipango inaweza ikatupa mpango wa muda mrefu, inaweza ikachakata mpango wa muda wa kati na baadaye mpango wa muda mfupi kwa namna ambavyo tunatekeleza bajeti zetu. Bila kuwa na chombo hiki, maana yake tutakuwa tunabahatisha. Na wewe umejinasibu ni mwananchi na unajua kinachotokea kwenye hata mashindano ya kimataifa. Kwa kutokuwa na mipango, wenzenu wa klabu nyingine wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa wanatanguliza wataalamu wa strategia na mikakati kwa sababu wana mipango. Nyinyi hamkuwa na mipango mwaka uliopita mlitanguliza mpishi na CEO. Matokeo yake mmeyaona. Kwa hiyo hapa ndio kuonyesha kwamba tunahitaji tume ya mipango iweze kutushauri vizuri katika eneo hili la mipango. Lakini eneo lingine ambalo ningependa kuchangia ni eneo la Royal Tour. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya katika sekta hii ya utalii. Sekta ya utalii imeendelea kuonyesha kwamba inakuwa kwa kasi na tutafikia ile watalii milioni 5 itakapofika 2025. Dalili zote ziko wazi. Kwa hivi tunavyozungumza sasa, hoteli zote zilizoko katika hifadhi za taifa zimekuwa full booked mpaka mwezi Desemba. Hii ni dalili njema kuonyesha kwamba kazi njema ya Mheshimiwa Rais imeanza kuzaa matunda. Lakini uwekezaji na ukuaji wa mitaji katika eneo zima la utalii pia umeanza kuongezeka. Katika hivi viwanda nilivyovitaja pale Kwala, kiko kiwanda ambacho kinakuja kwa ajili ya kuassemble magari ambayo yatahusika katika sekta ya utalii. Kwa sababu tunapoutangaza huu utalii kwa kiasi hiki huko duniani, maana yake sasa wataanza kuja watu ambao ni wazito zaidi, na inawezekana tukashindwa kuwasafirisha kwa magari haya ambayo tunayatumia sasa. Kwa hiyo kwa kuona eneo hilo nalo lina umuhimu, kipo kiwanda mahususi kwa ajili ya kuassemble magari yatakayotumika kwa ajili ya utalii. Hili ni jambo kubwa ambalo linaongeza mtaji na thamani katika utalii wetu. Lakini yako mahoteli makubwa kama Marriott ambao pia wameomba kutengewa maeneo waweze kujenga mahoteli makubwa katika baadhi ya hifadhi zetu. Hili nalo ni eneo zuri ambalo tunaona kabisa kwamba tunaposema watalii wataongezeka, basi ni vyema pia tukaangalia na maeneo ya utoaji wa huduma ili ziendane kabisa na hadhi ya watalii ambao watakuja katika eneo letu. Hali kadhalika katika swala zima la usafiri wa anga kwa maana ya ndege. Ndege sasa safari zimeanza kuongezeka. Tumeona Qatar Airways kwa mfano sasa hivi wanaruka mara 15 katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tumeona Kenya Airways wameongeza miruko kutoka 13 hadi 21. Turkish Airways nao wameanza safari, watakuwa wanashuka mara 3 kwa wiki, nadhani wameanza Kilimanjaro na Zanzibar. Hii yote ni dalili kuonyesha kwamba kazi njema ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya katika Royal Tour imeanza kuleta matunda. Sasa nishauri katika eneo la utalii, haswa katika eneo la hili, tumepata pesa nyingi sana kwa sababu tumepiga mnada vitalu na kwa bei kubwa kuanzia dola 120,000 mpaka dola 190,000. Lakini iko changamoto kwamba tunafahamu kwamba mapori yetu haya yako mbali kutoka kwenye viwanja vikubwa vya ndege, aidha Kia ama Dar es Salaam ama Mwanza. Kwa hiyo watalii watakaposhuka hapo wanahitaji sasa kwenda kwenye maeneo ambayo yana vitalu vile vya uwindaji. Sasa changamoto ipo kwenye hizi ndege ndogo ndogo ambazo zinachukua hawa watalii kutoka kwenye viwanja vikubwa kuwapeleka kwenye airstrip ambazo ziko katika baadhi ya mapori. Hapa ni lazima sasa wizara nayo ikae na hawa wadau na serikali kwa ujumla, tuone namna ya kuboresha ndege zetu ndogo ambazo zinaruka kutoka kwenye viwanja vikubwa kwenda kwenye hizi airstrip. Lakini pia na gharama za landing cost katika viwanja vya ndege na mambo kama hayo ziangaliwe, kwa sababu utalii wa uwindaji una gharama kubwa, kwa maana kwamba mapori yako maeneo mbali kutoka kwenye viwanja vikubwa vya ndege. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ni utayari wa kuwapokea wageni. Haitapendeza sana kuona kwamba mtalii anayekuja kutuletea fedha za kigeni katika nchi zetu anakaa foleni na watu wa kawaida. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba Kuanzia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maana ya idara ya uhamiaji ijiandae inavyopaswa, lakini pia mamlaka za viwanja vya ndege ziweze kuona, ziwe na mifumo ambayo mtalii kuanzia kule anakotoka ajulikane kabisa kwamba visa yake ni ya namna gani, asiwekwe foleni. Na wakati mwingine unakuta hata maeneo yetu hayana AC, wanapigwa na joto. Kwa hiyo yote hayo ni mazingira ambayo tunaweza tukaanza kuyaandaa kuhakikisha kwamba hii safari ya Royal Tour inaleta tija ambayo tumekusudia. Lakini pia hata madereva wa taksi walioko katika viwanja vya ndege vya kimataifa, ni lazima wizara ione umuhimu wa kwenda kuwapa mafunzo namna ambavyo wanaweza kubeba abiria wa kawaida na mtalii, lazima iwe tofauti. Hili ni eneo ambalo huko nyuma tulikuwa hatujalipa mkazo wa kutosha, lakini sasa kwa namna ambavyo nchi yetu imeendelea kuwa na ongezeko hili kubwa la watalii, ni muhimu maeneo hayo yote tukayazingatia kwa wakati wote. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo sasa ningependa nichangie ni kwenye sekta ya michezo. Kwenye michezo bado kuna shida ya uwezeshaji.
Mheshimiwa Shangazi, kengele ya pili tayari.
Basi Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Haya, asante sana.